Benjamin ASUKILE, mchezaji wa Tanzania Prison ambaye huwa anacheza position tofauti tofauti. Tulishuhudia kwenye mechi dhidi ya Simba akiingia, lakini walipoteza. Je, wanakwenda na approach gani kwenye mchezo dhidi ya Azam FC? Mzee wa kuchomekea na hapa kama unavyomuona yuko na sele ya kuchomekea. Benjamin ASUKILE, mambo?
Safi, ila sana niyo nasema nisikuangalie usoni. Navumilia tu, ngoja nione naangalia jua kule.
Videographer huyo ndo ameataka lakini.
Eti haya sawa. Haya naam.
Kesho mchezo wa raundi ya 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Maandalizi yenu nyewe kama wachezaji kwanza na pira gwaride.
Sisi maandalizi yetu yako vizuri, nafikiri ndio maana unaona hapa wachezaji wote wako hapa kwa ajili ya hii ni session ya mwisho kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu wa kesho. Ndio maana tumekusanyika hapa, hatujaja kukimbia ila tumekuja kama darasa. Darasa ni popote pale, hata chini ya mti ni darasa, ukiwa kaa barabarani mradi magari ya kugongi ni darasa. Kwa tumekuja kumaliza session ya mwisho kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa kesho. Yeah.
Azam ni moja ya timu ambayo imepata matokeo mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine. Nyie mmeshalitafakari hili kwamba mchezo wa mwisho walimaliza hapa na walipata matokeo?
Hilo tulishalitafakari kabla hata ya mchezo ule wa Mbeya City tulishatafakari kwa sababu tuliona kitu anacheza mechi zingine na tuna kisasi nacho cha msimu uliopita. Kwa wajue tu kwa mchezo unaofuata siku ya kesho ni mchezo ambao utakuwa mgumu, ni mchezo mzuri. Japo najua wamejiandaa vizuri. Nafikiri msimu huu Azam wana jambo lao wanalolitaka na sisi tuna jambo letu tunalolitaka. Kwa ukiangalia Azam ya msimu miwili mitatu ya nyuma tofauti na Azam hii. Azam iko bora zaidi na tunawaheshimu sana, lakini sisi na sisi watuheshimu vile vile kwa sababu tuna jambo letu.
Mna jambo lenu, mnaenda kulipa kisasi unasema.
Tuna kisasi cha msimu uliopita, wametufunga mara mbili.
Kwa lazima mkilipe.
Tunahitaji kilipe cha kisasi kusema kweli. Kwa sababu
Kama uko sawa hivi unawaza, hasa Mwafulango aliniambia anawaza jambo la kesho. Unawaza nini kuhusu kesho?
nafikiri umenipa jibu mwenyewe, hilo ni jibu lako, umenijibu mwenyewe. Umenijibu.
Kesho pengine una jambo lako unataka kulipa.
Jibu. Nafikiria sana jinsi gani ya kulifanya hilo jambo. Ndio maana unaona nimechelewa hata kufika hapa kwa sababu ya kufikiria namna gani kesho itakavyokuwa, ili Mwenyezi Mungu atusimamie. Huwezi jua, labda nilikuwa nimekaa ndani mle naomba, nipiga magoti naomba tangulia mbona.
Pige goli zako ngapi pale?
Sisemi nipige goli ila naangalia ushindi. Sifikiri mimi kufunga goli, ila nafikiria timu yangu ipate matokeo mazuri. Haijalishi ni nani, hata kama sitocheza, sitacheza, lakini timu ipate matokeo. Ndicho cha kwanza.
Wachezaji gani wa Azam FC ambao kwako unawaona kama wachezaji machachari sana na ambao unasema hawa watakwenda kutusumbua?
Ni wachezaji wote mpaka kocha wao, wote ni machachari.
Mpaka kocha kasoza kaza kazi.
Mpaka kocha wao wote ni machachari kwa sababu nimesema wote pamoja na mabosi wao wote ni machachari kwa sababu ndio timu ya Azam.
Lakini wanacheza ni wachezaji 11 wana mnakutana nao ndani ya uwanja.
11, lakini wale wanaokuwepo benchi nao ni wachezaji. Wote wale wanaohudumia timu ya Azam nao ni wachezaji. Kwa maana hiyo kwa wote ni wachezaji, wote tunawaheshimu. Mchezaji yoyote atakayecheza wa Azam tunamheshimu.
Wana mchezaji mmoja anaitwa Kipre Junior na vitu fulani hivi vya kusumbua sana. Pengine kesho kawa beki. Yule utaweza kumdhibiti vizuri?
Sasa hapo utakuwa wewe kama ndo kocha sasa ukiniambia kama mimi nitakuwa beki hapo.
Pengine kwa sababu unacheza position tofauti tunakushuhudia hivyo.
Hapana, siwezi jua hilo kwa sababu mimi nimesafiri, nimeingia jana, unaona ni kwa safari yangu, unajua mimi siku hizi naishi Ulaya huko kwa.
Asukile unaishi Ulaya.
Nimesafiri, nimekuja usiku, nimeingia asubuhi asubuhi hapa. Kwa nimefika salama, nafikiri mengineyo yataendelea kesho.
Kwa pengine ukipata nafasi ya kukaa beki hawezi kucheza Kipre.
Nikipata nafasi, tuna mabeki wapo wengi sana, tuna mabeki wengi.
Lakini unamfahamu Kipre Junior.
Sisi wenyewe tuna wachezaji machachari. Tuna wachezaji machachari sana na hatari. Unajua kuna machachari na hatari. Sasa sisi tunao hatari. Kama wenyewe wana machachari, sisi tunao hatari.
Shukrani sana.
Haina shida.